Gemu ya muziki wa Bongo Flava inaendelea kuchangamka na namna ambavyo wasanii wanaendelea kufanya makubwa sana kwenye muziki. Moja kati ya taarifa ambayo nilishia kukusogezea hivi karibuni ni kuhusiana kwa ile namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kumaliza tofauti na wasanii wengine ambao kwa muda mrefu muonekana kama alikuwa na tofauti nao. Mtu mzima Harmonize, Alikiba, lakini pia Abdu Kiba ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kutajwa na mkurugenzi wa Wasafi Media Nasib Abdul ama Diamond Platnumz kuwa anatamani waweze kushiriki katika tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2023 ambalo litaanza kutimua vumbi mnamo Septemba 2 mwaka huu pale pande za Mtwara na Ngwanda sijaona. Miongoni mwa taarifa ambayo aliweza kuleta tafrani ama ikaweza kuleta mitazamo tofauti tofauti kwa wadau mbalimbali wa wanaofuatilia masuala ya kiburudani hapa Tanzania, wakionyesha kwamba kama Diamond hivi ameamua kwenda na ule upepo wa shikaji, lakini pia wengine wakasema huenda this time around kama yuko serious hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tofauti zile zina toka kabisa, yani kwamba wanakuwa kitu kimoja na kufanya kazi moja. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo pia iliweza kutokea hapo awali ni Harmonize kuweza kuandika kwenye Insta story yake ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kwamba hatoenda ama hatofanya performance, hataki kabisa kwenda kushiriki Wasafi Festival. Lakini pia baadaye, baada ya siku moja pia akaandika ujumbe huu ambao nakukumbusha, na huu ni ujumbe wa pili ukiachana na ule wa kwanza ambao aliweza kugoma. Huu wa pili unasema okay, my Mtwara ni Vanemba ni wala Chikongola Nganaledi Mikindani Magomeni, sitokuwepo na haito tokea, asiwadanganye, lengo lake ajaze achambe, tumejaza kwao. Najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo alitokuja kutokea kuswali na leke. Huu ndio ule ujumbe wa kwanza ambao aliweza kuweka pale Harmonize, lakini nimeamua kukusogezea ujumbe mwingine huu wa pili ambao unasema okay, nishalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara, hakikisha unanunua tickets tukaijaze na Ngwanda. Umesha imagine kwa Ngwaru linapigwa live pale after 5 years, alafu akaweka emoji ya kufikiria fulani hivi ama kuwaza. Miongoni mwa taarifa ambayo aliweza kupokelewa kwa uzuri sana na wadau mbalimbali wakisema kwamba kama Harmonize hivi alikuwa na msimamo mwanzoni, imekuwaje anatoa kauli za kutatanisha? Kwa maana ya mwanzoni alisema hatokuwepo, lakini pia pili amesema watu waendelee kununua ticket, watu wanunue tiketi wa ujazi uwanja na Ngwanda pale Mtwara, ikiwa Mtwara ni nyumbani kwao kabisa, sehemu ambako wanawakilisha, na huenda watu wengi wakawa wanazungumzia kuhusiana na ndio imekuwa sababu ya Diamond Platnumz kumhusisha ili kuweza kutengeneza ile attention ya mashabiki kuweza kufanya performance pale pande za Mtwara kwenye Wasafi Festival na mashabiki waweze kutokea kwa wingi zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimeweza kupatikana kwa mashabiki ama majibu ya mapema kabisa ama awali ni kuhusiana na kauli ya kwake Harmonize kupitia Insta story, ameweza kuwajibu hivyo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana na watu wengi ni kuhusiana na upande mwingine wa Alikiba. Huyu ni mfalme kutoka Kings Music ambaye ni CEO ama bosi na msanii wake ambaye yuko chini ya Kings, nazungumzia Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake, aliweza kutajwa na Diamond kwamba kuna kazi ambayo inaendelea ama imeshafanyika na pengine huenda ikatoka before ya ama kabla ya Wasafi Festival kuanza kutimua vumbi, kwa sababu Wasafi Festival siku ya Jumamosi wanaenda kutangaza ile listi sasa ya wasanii ambao watapata nafasi ya kuperform kwa mwaka huu 2023, ile A-list ya wasanii. Miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuendelea pia, Baba Levo aliweza kuibuka na akamkataa Harmonize hadharani, akasema kwamba mwanzoni alishasema hato perform, kwa hiyo bila yeye Harmonize watajaza tu, haina tabu hata asipokuwepo. Kwa hiyo asiwe na kigeugeu, kwa maana ya kwamba ya kutafuta kiki pia kupitia hili swala lao la Wasafi Festival, kitu ambacho pia kimeonekana kimeleta hisia tofauti tofauti, na Baba Levo akamwambia aendelee kupigana na ugomvi wa mademu zake, kwa maana ya kile ambacho ilikuwa kinaendelea takriban wiki hii cha ugomvi mzito kupitia Instagram ama Insta story ambao alikuwa wanajibizana na Kajala, na hii ni mara baada ya Kajala kufanya interview na waandishi wa habari. Sasa miongoni mwa tukio ambalo limeweza kuwakutanisha wasanii wengi sana limefanyika usiku ambao umekuwa fresh kinoma, usiku wa kuamkia tarehe 12 ambapo ilifanyika pande za Coco Beach, na hii ni event ya kwake Nandy. Alipatia jina la Follow the Vibe ambayo ni miongoni mwa ngoma ambazo alienda kuzindua pale, na Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi ni namna ambavyo mastaa kibao ameweza kutokea pale kumsupport Nandy katika usiku wake, lakini pia amesema kwa mujibu wa Nandy ni wimbo ambao unakutanisha watu wengi, kwa maana ya kwamba wanawapa inspiration ama ni inspiration song ya kuendelea kutafuta zaidi, na ni wimbo ambapo kwenye baadhi ya mapiano ukiachana na nyimbo zake mbili ambazo zimepita ya Falling pamoja na Raha. Sasa kwa upande wa waandishi wa habari waliokuwepo pale waliweza kuwauliza maswali mastaa mbalimbali akiwemo mtu mzima Alikiba, na kwa mara ya kwanza Alikiba aliweza kufunguka kuhusiana na namna ambavyo aliulizwa kuhusiana na kauli ya Diamond kusema kwamba yale ni maswala tu ya kushindana kwenye maswala ya muziki, lakini hawana shida na hakuna issue yoyote mbaya ambayo inaendelea, ni mambo tu ya kimuziki. Na namna ambavyo mtazamo wa Alikiba ulikuwa, aliulizwa kwa upande wake anazungumziaje kauli ya Alikiba, yeye akasema, Alikiba akajibu kwamba Diamond anaropoka tu na siku zote debe tupu huwa linapiga kelele. Kingine ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni namna ambavyo wameweza kuzungumzia namna ya mwaliko ambavyo Diamond ameweza kumwalika. Ameweza kuzungumza kwamba yeye yuko busy na masuala yake ama na mambo yake, kwa hiyo kuhusiana na masuala ya Wasafi ya husiani nayo. So iko hivyo, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutengeneza attention ya tofauti sana na reaction ya mashabiki wengi wengi kwenye Instagram. Of course nimeona comments nyingi sana, na hapa nataka nikusogezee comments kadhaa za wadau ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kauli ya Alikiba kumkataa kumpindua Diamond kutengeneza usawa na kwenda kushiriki katika tamasha la Wasafi kwa mwaka 2023. Nazungumzia Wasafi Festival. Huyu anaitwa Tyre anasema shida watu wanataka neno la Chibu liwe sheria, maisha hayapo hivyo aisee. Huyu mwingine anasema ila majibu ya Kiba kanyanyua mikono, anaitwa Sabaha. Huyu mwingine anaitwa Tonri anasema kiburi ya nini sasa? Ameweza kumzungumzia hivyo Alikiba, lakini Jamali anasema yataka akili sana kujibu kwenye hizi media, kwa maana ya maswali ambavyo alikuwa anaulizwa ni technical questions, kwa maana ya kwamba maswali fulani ambayo anatumia akili kubwa sana kujibu, unaweza ukajibu kidogo ukakosea. Huyu anaitwa Saido anasema Uswahili unamponza sana huyu jamaa, kwa maana ya Alikiba. Lakini Mbava anasema mzee wa vinyongo, roho za kike hizo, ameweza kumchana hivyo Alikiba. Na huyu anaitwa Geoffrey anasema Alikiba anatembelea nyota ya Mondi always, hayupo professional kwenye kujibu maswali. Sawa. Alafu huyu mwingine anasema, anaitwa Trace anasema why hajuagi kujibu maswali, ana panic panic always. Hii imekuwa ni hook ambayo mashabiki wanaiona ya Alikiba ya muda mwingi sana. Alafu GS anasema hayo ndo majibu. Vaxi Ray anasema haya ndio majibu ya utu uzima sasa. Umeona? Alafu comments mbili za mwisho, huyu anaitwa Ali anasema msafiria nyota, kamaliza hivyo. Alafu Machuma anasema unajibu kiutu uzima sana, akamaliza kwa kusema hivyo. So ukiangalia comments nyingi za watu wengi zinaonyesha kama wanamsupport Alikiba, lakini pia kuna wengine wanamponda kwa sababu ya kuonekana kama ana ego hivi anajisikia, na ndivyo ambavyo imekuwa. So moja kwa moja ameweza kuikataa ofa ya kwake Diamond Platnumz ya kwenda kushiriki ama kuwa moja kati ya list ya wasanii ambao watafanya performance katika Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Mimi naitwa Piwa Magic. Hii ni Bongo Shazi TV. Karibu sana kama na kwanza unatufuatilia, gusa subscribe button chini ya video hii, lakini pia usisahau kugusa alama kengele mara moja tu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo zinakuja hapa hapa. Usikae mbali, endelea kushikilia Bongo Shazi TV.